Alikamatwa na kuteswa hadi alipopoteza fahamu.
Kwa kweli kifuani ndani hakufai. Hata sehemu aliyonichapa hadi ume wangu yani kuna vidonda vikubwa sana. Na tumboni hata kulala yenyewe huwezi kulala usiku. Yaani hivi mlivyonikuta na afadhali kidogo. Sikuwepo hivi, hata kutembea yenyewe kwa siwezi kutembea. Ina maana hata sasa hivi sina mfanyakazi wa kukatia majani, naenda hivyo hivyo kukata majani na narudi hivyo hivyo. Yaani toka jana nakata kidogo tu majani na wapa ng'ombe wangu basi, ili mradi tu wasife. Ila katika hali ya kawaida wameniasili kikubwa sana, kwa sababu baadhi ya mifugo hamna, sioni kama mabata nini, vyote vipo, kuku, vitu vingine. Hata kulikuwa na ndama mwingine alikuwepo hapo na amekuta amekufa.
Jina lake ni Kalamba Ramadhani Mnenga, kijana mwenye umri wa miaka 38 anayeishi katika nyumba za NHC mtaa wa Kanyamala, kata ya Makole, mkoani Dodoma nchini Tanzania. Amejiajiri kupitia ufugaji wa ng'ombe, mbwa, bata na sungura. Anawalaumu baadhi ya askari wa jeshi la polisi kwa kumnyanyasa katika kituo cha polisi Nkuhungu kabla ya kumfikisha kituo cha polisi Dodoma. Lakini chanzo cha yote haya ni nini?
Ilikuwa siku ya Jumapili, nilitoka nyumbani nikaenda jirani yangu hapo mbele dukani kwa nia ya kwenda kuchukua chakula cha mbwa. Nilipofika dukani kwa jirani yangu nikakuta amevunjiwa. Nikamuuliza vipi, tatizo nini? Akaniambia hapa nimevunjiwa na hii si mara ya kwanza, mara ya pili. Nikamuuliza hao watu unawajua? Akasema nawajua, na kwenye CCTV kamera yangu wanaonekana, huwa wanapitaga hapa mara kwa mara. Nikamwambia kama unajua ulichukua hatua gani? Akaniambia sijachukua hatua yoyote. Nikamwambia basi naomba unionyeshe kwenye CCTV kamera yako, naweza mimi nikakusaidia kama wewe unawaogopa hao watu. Kweli alichukua jukumu, akachukua simu yake akanionyesha. Baada ya kunionyesha kwenye simu, mimi kweli wale watu kutokana na mimi kazi zangu za ng'ombe, naamka asubuhi nimejiajiri mwenyewe kwenda kukata majani, nikaa wale watu ninawaonaga asubuhi. Nikamwambia mbona hawa watu wanapatikana Sabasaba? Unaona kilichotokea hapo? Nikamwambia mimi nitakupa ushirikiano. Basi yule sisi akaniambia hakuna shida. Baadaye yeye mwenyewe kama yeye nikawa nimempelekea askari mwingine ambaye anaitwa Mtebene. Alipofika pale Mtebene akaangalia yale maduka pale, akasema hii tatizo, umeona. Akasema RB huyu dada ameishachukua. Kumpigia yule dada akasema niishachukua RB, umeona. Akaniambia baadaye ilifika kwenye saa 7 akaniambiaje, nitakutumia askari ili uende nao eneo la nani Sabasaba hao watu wanapokaa. Kabla hajafika ile saa 7 mimi nikaa na mishemishe mingine hapa ya kazi za ng'ombe, nikaa sipo vizuri. Kafika kwenye saa 10 akaniambia vipi, upo tayari kwenda? Nikamwambia kwa kweli dadangu sipo tayari kwenda, labda nikupe kwa kesho asubuhi ushirikiano mzuri, kwa sababu sasa hivi hata mifugo yangu mpaka sasa hivi haijala. Akaniambia hakuna shida. Nimefika saa 1 nimetoka kukamua, nikashangaa nyumbani kwangu nikapigiwa hodi. Kupigiwa hodi, nafungua mlango nikashangaa tu mtu amenikwida ananivuta nje. Nikamwambia unanivuta wewe kama nani? Umeona kosa langu nini? Akaniambia kosa langu. Akaniambia sisi wewe utajua huko huko. Nikamwambia sasa nitajua huko huko nyie ni kina nani? Akaniambia kama polisi basi twendeni kwa mwenyekiti wangu wa mtaa ili ajue kwamba naondoka mtaani. Akasema hapana, hatujui habari ya mwenyekiti wa mtaa wala nini. Wakaanza kutumia nguvu nini. Nikamwambia kama mnatumia nguvu mimi siwezi kwenda kwa lolote. Tukaanza kuvutana, tukavutana kwa sababu mwenyekiti hakai mbali na mimi. Ikabidi tukavutana, fika kwa mwenyekiti, wenyewe wakawa wamenizidi nguvu, wakawa wananikaba, mimi naita tu mwenyekiti. Mwishowe mwenyekiti akatoka. Kutoka mwenyekiti anawaambia vipi? Wakaanza kupiga risasi hewani. Hakumsikiliza watu, kulikuwa kuna kipaimara ya watoto, watoto wakaanza kukimbia. End of the day wakanifunga kamba nani pingu miguuni na mikononi, wakanitupia kwenye cruiser ya mkonge ile, wakaondoka na mimi. Njiani tukua njiani, sijui nilikuwa nikielekea wapi.
Nikashangaa tu magunia ya mkaa yanaruhusiwa humo ndani nikiwa nimelala chini. Akawa amenipakizia magunia ya mkaa, tukafika sehemu nikichungulia hivi naona yale magunia yanawekwa kwa wauza chipsi, mama ntilie, unaona. Mwisho wa siku yale magunia yalivyoisha, tukapelekwa sehemu moja kituo kinaitwa Nkuhungu. Kwa siku siku wakaniingiza huko ndani, wakanivua nguo zote, walivyonivua wakanivalisha tena pingu miguuni na mikononi, wakaniingiza lile chuma katikati. Yule jamaa akawa anakunywa maji huku kanivua nguo ananimwagia matakoni. Umeona, na mwingine anamwagia maji, anza kanipiga sana mpaka nikapoteza fahamu, damu zikawa zinatoka puani. Walivyoona siwezi kuongea tena, ndo wakanichomoa kwenye chuma, wakanipeleka nje kwenye upepo. Nilivyozinduka wakaniingiza kwenye gari tena, ndo wakanipeleka Sento, wakaniacha hapo Sento.
Safari ya kituo cha polisi Dodoma ilikuwaje?
Nilivyokuwa ndani kule, lakini sikuelewa kitu chochote kinachoendelea. Mpaka dakika ya mwisho nikaja nikaambiwa kwamba bwana, wewe unatuhumiwa kuvunja nini duka.
Baadhi wameguswa kiasi cha kuanza kuchukua hatua za kuwasaidia waathirika.
Kwa majina naitwa Halfani Said Mayagila. Mimi ni mkazi wa jiji la Dodoma hapa mtaa wa Makole. Msingi na kanuni zinavyotuelekeza na sheria inavyotuelekeza, jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Haijalishi kafanya tukio ama hajafanya tukio, haki za binadamu zinabaki kuwa pale pale. Kwa maana zipo taratibu za kisheria, mtu endapo atafanya tukio achukuliwe, ni wapi apelekwe na taratibu gani zifanywe, na endapo anaonekana anakuwa ni mtuhumiwa, basi zipo adhabu ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria, lakini si kumpiga hivi. Na kibaya zaidi sasa, hadi mali zao hawa watu walikuwa na mali, simu zote zimechukuliwa. Kwa hiyo hakuna maelezo hapa wala hakuna kesi bayana iliyobainishwa kwamba hawa watu wanashtakiwa kwa kesi gani iliyopelekea mpaka wao kuadhibiwa hivi, na kitu ambacho kimetusukuma.
Kalamba ameathirika kimwili na kiakili, kwani wakati wote aliposhikiliwa amepoteza mali na matumaini yake anaelekeza kwa serikali na wasaidizi wa msaada wa kisheria.
Matumaini yangu kwamba ningepata msaada wa kisheria, kwa sababu kosa niliyopewa si sahihi. Umeona, si sahihi kabisa, kwa sababu nimetendewa sivyo. Muda wa siku 4 hizo zote ng'ombe hawakukamuliwa wala chochote kile kufanyika nyumbani. Kwa hiyo nilikuta baadhi ya mifugo yangu imekufa, mingine ikiwepo nje. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa sijaelewa kitu kinachoendelea.
Sio mara ya kwanza kutokea kwa matukio kama haya. Huyu ni miongoni mwa waliopatwa na maswahibu kama hayo.
Cha kushangaza, mimi nilipigwa kamba ambazo ni nyaya, wanipiga nyaya humu, na mwishoni nakuja kuniambia kwamba mimi ni kichaa, nimempata ukichaa. Sasa ukiangalia tayari mtu uko kwenye himaya ya mtu, huwezi kujifanya kwamba unabishana nao, tayari ni watu ambao uko chini ya serikali. Kweli ikabidi na mimi ni act kweli kama vile ni kichaa. Walinichukua na pale kuna alafu floor chini, walinichukua na kunivuta ni kama mbwa. Walishika miguu huku wakaanza kunivuta ni kunikwangua. Kwa ina maana huku nilikuanguka kwenda nini na majeraha nini ya ardhi ya pale.
Uongozi wa mtaa huo licha ya kukiri kushuhudia yote hayo kabla ya kuchukua hatua za kwenda kituo cha polisi, unasema umetamaushwa na hali walioshuhudia.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa National Housing, naitwa Asha Athumani. Kwa kweli kwa jinsi tukio lilivyotokea, halafu tulikuwa hatuna habari yoyote, tulikuwa tu sherehe watoto nini. Kwa kweli vile walivyokuja sivyo. Kwa kweli kama ni tukio ni baya kwa kweli kwa kituo cha polisi, kwa nani polisi jinsi walivyofanya hapa, sijui kama ilipendeza kwa kweli. Maana watu walikuwa wamejaa hapa. Sasa zile risasi walizopiga juu ingekuwa shida kwa watu. Ilileta taharuki sana kwa watu.
Walioshuhudia tukio hili sio tu kwamba wameshangazwa, bali limewajengea hofu na hali ya kutokujiamini kabisa.
Naitwa Doris Harrison Mhagama. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa, nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Ni jambo ambalo lilishangaza kila mtu Na watoto walikuwa ni wengi, walikuwa kwenye kipaimara pale. Ndio kwenye harakati za watoto kuja huku zikawa zapigwa risasi juu. Wakipiga risasi juu ikabidi tuanze kuzuia watoto wasije warudi upande ule kule, maana akija huku chochote kinaweza katokea ikaleta shida. Na mjumbe mmoja akanyoshewa bastola ambao ni attempt murder. Sijui kama ndo wanavyofundishwa au ndo sheria zao, kiukweli sijui, ila kwa hili wametukosea mno wananchi wa National Housing. Wametukosea sana, kwa sababu wametupa hofu ya kwamba polisi sio mtu wa kawaida tena. Ukimwona polisi unamfia, yani utamani kumuona, yani ile anga inakufanya usitamani kumuona kwa mara nyingine tena. Wakafyatua risasi juu mbili, na moja ndio ikaokota mlangoni kwetu pale. Wanasema serikali iko hapa. Sasa sijajua serikali ni wao au serikali inatujumuisha sisi watu wote. Kwa hiyo wamefanya makosa makubwa. Mimi binafsi sikupendezewa na watu wengi hawakupendezewa. Na balozi kanyoshewa bastola. Vinavyoendelea sio vitu vizuri. Wanaweza karibia wakubwa hata kama wao hawakuhusika. Wakubwa wanaweza karibia japokuwa wao hawakuhusika. Nasema serikali ya fulani ilifanya hiki na hiki. Kwa hiyo anaweza kama ni kupoteza kula, anaweza kapoteza kula. Mimi kula yangu ya kwanza kwa kweli wangepoteza tu, niongee ule ukweli. Kwa sababu najua ni serikali ya nani inayoendelea hapa. Kwa hiyo maaskari wanawaibisha viongozi wao kwa kufanya vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Na sheria najua wanazijua na walivyofundishwa wanajua kabisa hutakiwi kufanya hiki, hutakiwi kufanya hiki. Panapokuwa na wananchi wengi, wangekuwa wapole, wasikilizane na mwenyekiti, wangemchukua mtu wao kwa amani tu vile ambavyo sheria inavyotakiwa iwe.
Naitwa Rehema Maile. Kwa hiyo sasa kile kitendo kwa kweli tulitaharuki mno kiasi ambacho mpaka hapa hata leo ukisikia bati sijui mtoto karusha mpira juu ya bati unaona ehe, wameshakuja tena. Tunaogopa maana yake nini sasa hii? Waje kwa uzuri, mbona kuna viongozi, kuna mabalozi. Mimi naonaga watu wanakuja wanauliza balozi wako nani? Twende. Huyu sasa alikuwa anamleta moja kwa moja kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa nini hakusikilizwa?
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno, ingawa amesema hana taarifa za kuwepo kwa tukio hilo, lakini ameweka bayana hatua zitachukuliwa ikiwa ukweli utafahamika.
Raia lazima yani yule ambao unamkamata, aidha kama ni mkosaji wa namna gani, lazima unamwambia kwamba kwanza unamkamata kwa sababu zipi. Na kuweka chini ya ulinzi, sawa bwana, umeweka chini. Sasa afande, mimi nina kosa gani? Kwa sababu huwezi kwenda kumkamata tu mtu from nowhere. Unapaswa kumwambia kwamba bwana, unatuhumiwa umefanya kosa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tunakuhitaji twende kituoni tukafanye mahojiano. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna mtendaji wetu ndani ya jeshi la polisi aidha anakuwa amefanya vitu ambavyo vinaendana na utovu wa maadili, sisi kama jeshi la polisi kuna hatua ambazo tunazichukua, kwa maana tunafungua jalada la uchunguzi, tunachunguza kwamba ni kitu gani ambacho tumefanya. Kwanza tunapokea malalamiko ya mwananchi, lakini pia tutaendelea kuchunguza tuweze kujua ni kitu gani hasa ambacho kwa kimefanyika. Lakini pale tutakapopata ushahidi kwamba kuna askari ambaye amekiuka, amefanya kitendo vya utovu wa nidhamu, ameenda tofauti na maadili ya kikazi za jeshi la polisi, hatua za kinidhamu zitachukuliwa. Na wapo wengine ambao huwa tunaenda mbali zaidi, inapoonekana kwamba amefanya swala ambalo lipo kisheria ni la kijinai, tunamfukuza kazi na kumfikisha mahakamani.
Tukio la Kalamba huenda limebeba hisia za wengi na kuacha maswali ya jinsi gani haya yanaweza kutendeka katika maeneo ambayo ni ya wasimamiaji wa haki na ulinzi wa mali za raia. Salma Harun, TMC News, Dodoma.